Oya, naomba hela zangu.
Hela gani bwana ndugu yangu tena?
Wewe sio kunifanyia mimi uhuni wa design hiyo, sawa? Naomba hela zangu. Mimi nitakukata kichwa wewe. Oh.
Yaani haya matatizo sijui kwa nini yani, kwa sababu ukija kuangalia Bwana Masiwa tumekaa hapa muda wote yani hatuna pesa. Matatizo haya yalikuwa yako mbali kabisa yani. Kipindi hiki sasa hivi tuna vijihela kidogo, matatizo ndo yanakuja kibao. Haya angalia. Juzi hapa mimi nimekutwa na tatizo kubwa kama hili. Na haijapita hata siku kadhaa na wewe unapatwa na matatizo makubwa kama hayo, mdogo wako tena ndo kama hivyo. Yaani nafikiria haya matatizo yangetukuta kipindi ambacho hatuna hela, sijui tungefanyeje. Kwa hiyo ndugu yangu Masiwa bwana, wewe usiwaze kwa sababu wewe ni ndugu yangu, umenisaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe tu kupatwa na tatizo hilo la laki ni tatizo dogo kwangu kwa sababu hela ipo. Sawa. Kwa hiyo mimi hiyo 100,000 nitakupa ndugu yangu, na pia mimi kama mimi na mimi mchango wangu nitatoa 100,000 nyingine. Kwa hiyo nitakupa 200,000.
Asante sana bwana ndugu yangu. Kweli bwana, wewe Numbi umekuwa mtu wa karibu sana kwangu. Urafiki wetu umekuwa udugu. Unajua kuna wakati ndugu anaweza asikusaidie, akaja akakusaidia rafiki. Ndio maana Waswahili wanasema rafiki ni ndugu. Sasa leo unanizika ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu. Sasa saa hizi twende basi nyumbani kwako pale. Twende nyumbani kwako pale unipe na hiyo laki ya yule kuku nikamnunue kabisa. Maana tena hapo unaweza ukasikia oh kafa, tukapata shida tukaenda sehemu nyingine ukaambiwa kuku 200,000, tunakuwa tunakula hasara.
Unapata hasara.
Maana tumalize jambo hili tuende tukafanye tambiko kwenye kiwanja chako pale mwanangu uanze kujenga. Hela ndo hizo zinafanya nini? Zinaisha. Lakini bora uzima. Hela hizi zipo tu siku zote tunatafuta bwana ndugu yangu bwana.
Kwa hapo 300,000
300,000. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi bwana umeshapata matibabu kwa yule bwana mtaalamu na majibu tumeyaona.
kabisa yani.
Manake swala lile lilikuwa kubwa sana. Hivi leo nakuona uko mzima na umepona. Yaani hiyo imekuwa ni furaha kwangu.
Ni kweli Bwana Masiwa unavyozungumza, hili jambo ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu katufanyia wepesi sana katika hili jambo. Na pia kitu kingine, nitakuwa mchoyo wa fadhila pasipo kukushukuru ndugu yangu Bwana Masiwa, umenisaidia pakubwa sana kiasi kwamba mpaka leo hii nimeamka sasa hivi naanza kusikia ile nuru, yani kwamba nishapona. Yani dai se ndugu yangu, Mungu akubariki sana yani. Shukrani nyingi na kumwagia ndugu yangu, wewe umenifanya yani mimi nihisi nipo dunia nyingine kabisa tofauti, kwa sababu ndugu wetu, urafiki wetu unavyoelekea ni urafiki mzuri sana, nimependa kiukweli yani.
Ni kweli una sababu za kunishukuru, lakini usinishukuru sana kwa sababu nimefanya kwa nafasi yangu. Ukiangalia mimi na wewe sasa hivi kila siku nimekuwa nikiimba kama wimbo. Mimi na wewe sio marafiki tena, sisi ni ndugu. Mimi pia nina mambo mengi ya kukushukuru Numbi. Kwa sababu wewe ukipiga tu, ukiangalia tu kwa haraka haraka, mdogo wangu mpaka anafanyiwa operation. Kama ingelikuwa sio wewe ndugu yangu, mimi pale nilikuwa naumbuka. Kwa sababu kwa pesa zilizotumika pale, nimeona mara kwanza umenipa 150,000, nikaja tena kwako. Yaani ile imekuwa kama wewe sasa ndio umemfanyia operation mdogo wangu, kwa sababu kwa asilimia kubwa pesa zimetoka kwako. Lile kama si wewe nisingeliweza. Kwa hiyo mimi pia nina sababu za kushukuru. Sasa hili limeisha, maisha yaendelee, mambo mengine yaendelee. Vipi ndugu yangu, kwenye akiba zako huko umebaki na kiasi gani?
Ni kweli Bwana Masiwa, kutokana na harakati jinsi zilivyokuwa, unajua tena hapa nimepoteza hela nyingi sana, lakini sio mbaya kwa sababu nilikuwa nahangaikia afya yangu lakini sio mbaya kwa sababu kuna hela kidogo imebaki, japokuwa sio nyingi sana, lakini kuna kama milioni 30 hivi au 25, bado sijazi, lakini milioni 30 au 25 zipo.
Kwa hiyo hapo sasa hivi plani yangu nafikiri mwendelezo ni ule ule. Nafikiri hizo hela zitanitosha kabisa kutengeneza hiyo nyumba ambayo naitaka. Kwa hiyo mkakati wangu Bwana Masiwa unaendelea kuwa ule ule. Nataka hapa nifanye mazingira kutafuta fundi. Alafu kitu kingine umeniambia kwamba tufanye tambiko kabla sijaanza kujenga. Kwa hiyo hapo nataka siku moja hapa tuje tufanye hilo tambiko, watu waanze kujenga.
Sasa sikiliza nikwambie kitu Numbi. Kwanza hizi pesa wewe ulizotumia hujapoteza. Umetetea uhai wako. Wewe fikiria kitu kimoja. Ungekuwa na pesa zako umeziacha ndani, alafu saa hizi tungekuwa tumekuzika. Kwa hiyo usilalamike sana pale pesa umetumia kwenye kutetea uhai wako. Ila kwenye kujenga hapana.
Bwana Masiwa, kwa nini iwe hapana ndugu yangu?
Wewe vuta picha kitu kimoja. Leo hii Numbi utumie milioni 30 yako umejenga nyumba yako kali. Alafu asubuhi unaamka kwenye nyumba nzuri, unakwenda kubeba machungwa. Unaamka kwenye nyumba nzuri, unakwenda kukwea mnazi. Nini maana ya kuwa na nyumba nzuri?
Sasa Bwana Masiwa, unajua hapo unakuwa kama unaniacha kidogo njia panda, kutokana mimi binafsi ndoto zangu yani nataka kuishi kwenye nyumba kali. Sawa bwana, nahitaji kujenga na ni muda mrefu kabisa yani nimeliandaa hili jambo, lazima nilifanye. Na bahati nzuri Mungu kaniletea neema, hela nayo. Sasa wewe ndugu yangu Bwana Masiwa unakuja unaniambia tena wazo la kujenga, wewe achana nalo. Haya, naambie sasa wewe ndugu yangu, wewe unafikiri mimi nitafanya ishu gani au nitafanya jambo gani lingine tofauti na hivi nilivyofikiria mimi?
Swadakta. Sasa nisikilize nikwambie Numbi. Hakuna mwanadamu asiyopenda kuwa na nyumba nzuri. Sawa? Lakini tunasema kitu kimoja. Biashara ina uwezo wa kujenga nyumba. Sio nyumba kujenga biashara. Haiwezekani. Sasa mimi nina wazo. Yupo baba yangu mdogo anajishughulisha na shughuli za magari magari. Yeye anaagiza gari mtandaoni, anaagiza Ulaya kabisa. Jana nimezungumza naye akanambia, bwana hizi shughuli zetu bwana sisi bwana hizi ukiwa na hela unafanya na unafanikiwa. Na kwa maneno yake, kwa pesa uliokuwa nayo wewe milioni 30, tuna uwezo wa kupata kenta tani 2. Tunapata kenta yetu tani 2 safi kabisa kwa milioni 30. Ukija ukipiga hesabu kenta ile ukimpa dereva hesabu lake kila siku endayo kwa Mungu hailali. Lakini sasa tukiamua tuendeshe sisi wenyewe, yaani kwamba sisi si hatujui gari, kama tutajifunza tutajifunza baadaye, tukampa dereva na sisi tukawapo humo humo kwenye gari. Kwanza kila siku ya Mungu tunapata pesa za kula mpaka jioni, lakini tutaamua tunampa posho dereva, iliyobaki tunalaza sisi kila siku laki. Ukipiga hesabu 100,000 kila siku, mwaka labda tufanye una siku 360, hiyo na kwa milioni 36. Sasa hapo utakuwa umerudisha kwanza milioni 30 ya kwako, milioni 6 faida, gari bado ipo. Ukiamua kuja kuiuza ile gari unaiuza tena, tunanunua gari nyingine. Sasa kwa hesabu za haraka haraka, milioni 36 ushajenga. Umenyelewa? Milioni 36 ushajenga na faida umeipata. Sasa hapo bora nini?
Bwana Masiwa, katika siku umeongea vitu ambavyo kidogo vimeniweka sawa. Leo yani unanifanya yani nasahau mpaka yale mazingira yote yaliyotokea hapo nyuma. Kwamba kwa hiyo unanishauri niachane na habari za nyumba ninunue gari.
Kwa sababu gani? Wewe vuta picha kitu kimoja. Asubuhi tumeamka, tumeingia zetu kupakia mzigo. Tumeingia town.
Fafa biashara zetu pale, na wakati mwingine tunaweza tukafanya biashara hata sisi wenyewe bwana. Umeona bwana, tumepiga faida, imepatikana laki. Unanunua bati, tunaweka kwenye gari yetu, tunarudi nazo. Kesho tena hivyo hivyo, tumeenda tumepata faida, unanunua kenchi, tunaweka kwenye gari yetu, tunarudi nazo huko. Baada yani ule mwaka unafika, wewe nyumba ishaisha. Yani wewe una nyumba na mimi nina nyumba na gari bado ipo, tunaendelea kuvimba hapa kijijini. We vipi bwana? Ah.
Kwa sasa hii hela nilokuwepo nayo hiyo milioni 30 kwa gari inatosha?
Yani hiyo hela gari inakuwa uwanjani.
Yaani kila kitu, usafiri sijui nini, yani
Yani wewe ukishampa ba mdogo hiyo milioni 30, gari uwanjani.
na mimi nitakuwa na gari yangu yani. Bwana, kama kulala nitalala humu humu. Wanasemaga subira avuta heri. Mwaka mmoja tu nitakuwa na nyumba nyingine.
Tena sasa kwa ninavyomjua babangu mdogo mimi, atumpi milioni 30. Yaani hiyo tatu na kuachia ndugu yangu inabaki kwako. Hiyo tatu kwa ajili ya kuvimba ubanda, milioni 3 tunaiacha. Tunavimba ubanda kwa sababu kipindi tunasubiri gari huku tusiishi maisha magumu. Umeona, tunasubiri gari milioni 3 kwanza tunaanza kuvimba. Sisi tukifika pale ubanda, mama ubanda, mwaga vitu, mwaga vitu, lete vitu. Lakini hiyo 27 gari inapaki uwanjani.
Mimi la msingi hapo ndugu yangu nimekuelewa kweli kweli. Kwa hiyo hapo la msingi sasa hivi hizi hela sasa Bwana Masiwa, maana najua nikikaa nazo mimi sasa itakuwa zile kidogo kidogo nitazipunguza hizi hela zote, mimi nitakupa wewe ukae nazo, kama huyo ndugu yako unayowasiliana naye. Mimi nataka unikabidhi gari. Yaani wewe una miakiriko.
We Numbi,
Naam.
hebu njoo.
Ah, sawa. Naambie kama mkubwa.
Mbona upo peke yako? Yule mwenzio yupo wapi?
Ah, huyu bwana kidogo alitoka, manake tulikuwa wote hapo mazingira ya nyumbani kidogo tulikuwa tunajadili jadili mambo yetu. Yeye akaelekea zake kidogo kufanya mazingira mengine, na mimi nilitoka kidogo hivi sasa hivi hapa naelekea nyumbani kidogo kupumzika.
Sasa mdogo wangu, umepata pesa nyingi sana za kutosha. Umeshindwa rafiki yangu angalau kidogo kujenga nyumba, angalau chumba kimoja tu ukajihifadhi.
Ni kweli kaka, kama unavyozungumza, mimi nimepata pesa nyingi sana, na hayo mawazo ambayo unanipa na mimi nilikuwa na mawazo hayo hayo. Yaani ni ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kujenga, na sio kinyumba kidogo kama unavyozungumzia. Nilikuwa na ndoto ya kujenga nyumba kubwa sana, lakini hapa katikati tu nimepata matatizo ndugu yangu. Hapo tu tushukuru Mungu au ushukuru Mungu kwamba umeniona kwa wakati huu, lakini ilikuwa usikie habari ya msiba au mimi kupata matatizo yoyote, yani kuto kutembea, yani kuparalyze au kufanyeje. Yani uweze amini ndugu yangu, majuzi juzi hapo nimeingia ndani salama kabisa salimini jioni, lakini asubuhi naamka nilichokutana nacho ndugu yangu, Mungu mwenyewe ndo anajua, kwa sababu sijawahi kabisa hata siku moja kuwaza wala kufikiria kukutana na kitu kama kile. Mlangoni nakutana na kitu kama kijeneza hivi, basi chenyewe ni kidogodogo hivi, kimepambwa vizuri na rangi nyekundu, yani kitambaa kama chekundu hivi. Basi ndugu yangu, mimi pale mbio mbio kwa Bwana Masiwa. Bwana Masiwa namshukuru sana yule ndugu yangu, ana roho ya kibinadamu sana. Yeye ndo haraka haraka kunitafutia mtaalamu mganga huko, tumeenda kanifanyia fanyia dawa pale na nini, ndo nashukuru Mungu mpaka leo kidogo hata akili imekaa sawa. Kwa hiyo ndugu yangu, huo ndo mkasa ulionikuta mpaka dakika hii, ndo maana unaona kimya.
Jeneza? Mbona kama jeneza ndugu yangu?
We inakuhusu nini? We umepita unaangalia nazi au kuangalia mambo ya watu wasiokuhusu? Nenda bwana.
Sikiliza mdogo wangu, yule mwenzio sio mtu mzuri.
Sio mtu mzuri, sio Kivipi yani? Mbona hapo sijakuelewa kidogo kaka. Sio mtu mzuri vipi?
Kwa sababu nimemkuta kama ile jeneza anatengeneza tengeneza. Alafu ndugu yangu nikwambie kitu. Wewe tumefahamu umepata pesa nyingi sana kijijini hapa. Kijiji kizima hiki. Watu wengi tunajua kama umepata hela tena nyingi. Alafu wewe sio kuwa hali hii. Angalau chumba kimoja unashindwa kutengeneza chumba kimoja cha kujihifadhi. Angalia mdogo wangu utapotea. Mimi siwezi kugombanisha. Hili chunguza vizuri. Tena angalia kwa makini sana. Hapo hakuna cha jeneza wala kitu chochote wala uchawi. Hii ni sanaa tu.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa na ushauri wako nitakufanyia kazi. Acha mimi nikafanye hiko ulichoniambia, nitachunguza kaka.
Hili chunguza vizuri. Tena angalia kwa makini sana. Hapo hakuna cha jeneza wala kitu chochote wala uchawi. Hii ni sanaa tu.
Aha. Sasa hapa ukweli nitaenda kuupata kwa mganga.
Yule bwana nakwambia, yani dunia ina maana. Kajaa na mzigo kanikabidhi.
Bwana chama siara.
Haya. Hivi ninavyokuambia yeye kwa akili yake, mimi ninakwenda mjini, maana nimeachana naye hapo barabarani. Anajua mimi naenda zangu town, au asubiri gari. Mara nimemwambia hapa nampelekea ba mdogo hizo hela afanye mchakato. Kwa hiyo sasa mipango yetu imekwenda sawa sawa. Pesa ipo, pesa imeingia. Oya hatari.
Basi fanya mambo yawe mambo. Hakuna kusubiri tena hapa. Manzali dili lishatimia, tugawane kila mtu afe na cha kwake.
Yaani hapo sasa ninachokitaka mimi sasa hivi, wewe sasa ufanye dawa. Yule bwana umpige sahau au tumpeperushe kabisa, ili pesa tuzitumie, kwa sababu pale alipo juu anasubiri gari. Hesabu siku, mwezi, mwaka, hazikupatikana, haikupatikana gari, utata. Sasa ikiwezekana yule bwana umpeperushe. Usifanye kama ulivyofanya kwenye dawa zile za mwanzo, nakwambia nyumba isiuzwe, nyumba isiuzwe, mwisho wa siku nyumba imeuzwa. Hili sio langu peke yangu, hili litakugharimu wewe na mimi.
Mimi nimekuelewa. Yaani kuhusiana na hilo, huwa hata usiwe na wasiwasi. Lakini sasa tusiongee maneno matupu hapa. Haya, mimi sasa cha kwangu ngapi? Maanake nafanya kazi za hatari.
Nitakupa 5.
Yaani katika pesa zote hizo nipe 5. Sio kweli. Yaani mimi nifanye kazi kubwa, alafu kiasi kubwa uchukue, sio kweli. Hapo tupige pasu kwa pasu.
Sasa kwa pasu kwa pasu hapo kidogo itakuwa tabu, kwa sababu mimi mwenyewe hela yenyewe hapo mimi hainitoshi hiyo hapo. Mimi hapa nataka nijenge, na wewe mwenyewe ujenzi unaujua ulivyokuwa mgumu sasa hivi. Sasa hapo nijenge, alafu wewe tena tugawane pasu kwa pasu kwa kiela gani na wewe? Wewe kula basi, nitakupa 10.
Yaani hapo sasa nitakuleta maneno mengi. Kwa sababu mimi naye hatukupatana hivyo. Tulikubaliana au mambo ya kujenga yanatokea wapi? Tulikubaliana mzigo ukiwa tayari tutagawana pasu kwa pasu. Sasa hizi tena kujenga kunatokea wapi? Yaani kazi kubwa nifanye mimi afu leo uchukue kiasi kikubwa wewe? Hapana. Sio kweli.
Wewe usijali, nitakupa hela.
Sio utanipa. Yaani hapa utoe mzigo tugawane hapa hapa.
Sasa hela unafikiri nitakuwa nimekuja nazo hapa bwana? Hela nitakupa bwana, hela mimi ninazo na hela nitakupa.
Bwana hela hiyo. Oho, hapa tu unashaanza mambo yako. Ukishaondoka utaleta hiyo hela. Sasa nakupa tahadhari. Usipoleta hiyo hela utakiona.
Nitakupa bwana, nitakupa. Wewe usijali, wewe fanya kwanza hiyo mipango nilokuambia, hela nitakupa.
So utanipa, ndio nishakwambia usiponiletea utakiona. Mzigo ulete huo. Oho. We haya cheka tu.
Dawa ufanye hizo. Ufanye dawa yule bwana asahau.
Yaani hela bwana kitu kingine. Tumepatana vizuri. Leo hii pesa imeingia anaanza kujenga. Na maana ajenge kwa jasho langu mimi.
Oh, naomba hela zangu.
Hela gani bwana ndugu yangu tena?
Wewe sio kunifanyia mimi uhuni wa design hiyo, sawa? Naomba hela zangu. Mimi nitakukata kichwa wewe.